Sheria. Sasa namwita Mheshimiwa Anatropia Lwikila Theonest, mbunge wa viti maalum, aulize swali lake.
Mheshimiwa Anatropia anauliza, je, sheria za Tanzania zinasema nini kuhusu mahusiano ya jinsia moja? Swali hili linajibiwa na Naibu Waziri Mheshimiwa Pauline Gekul.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru kwa niaba ya Waziri wa Katiba na Sheria. Sasa naomba kujibu swali la Mheshimiwa Anatropia Theonest kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, sheria ya Tanzania haziruhusu mahusiano ya jinsia moja. Kwa mujibu wa kifungu cha 9 cha sheria ya ndoa kinatafsiri ndoa ni mahusiano ya hiari kati ya mwanaume na mwanamke. Aidha, kwa mujibu wa kifungu cha 154 cha sheria ya kanuni za adhabu sura ya 16 kinabainisha kuwa kufanya mapenzi kinyume na maumbile ya jinsia ni kosa la jinai ambalo adhabu yake ni kifungo cha maisha jela au kifungo kisichopungua miaka 30 jela.
Mheshimiwa Anatropia, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Sheria iko wazi kuzuia mahusiano na mapenzi ya jinsia moja, lakini tumeona kwenye vyombo vya habari watu wakitangaza na kujinasibu kujihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Ni hatua kiasi gani zimefanyika kufikishwa mahakamani ili tuweze kudhibiti kwa mujibu wa sheria? Hiyo ya kwanza. Swali langu la pili, licha ya kuwepo kwa sheria bado tumeona utekelezaji wake, pengine utekelezaji ndio umesababisha haya tunayoyasema. Je, ni lini serikali italeta mabadiliko ya sheria ili kila anayejihusisha, mwenye dalili na mwenye kufikiria, ili aweze kuchukuliwa hatua ili tuweze kulinda maadili ya nchi yetu?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru kunipa nafasi niweze kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Anatropia Theonest kwa niaba ya Waziri wa Katiba na Sheria kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa mbunge amependa kufahamu kwamba makosa haya yanapojitokeza na watu wakijinasibu hadharani kwenye vyombo, hatua kama zinachukuliwa. Hatua zimekuwa zikichukuliwa na ninyi ni mashahidi kwenye bunge hili, tumekuwa tukikemea jambo hili, na nitoe rai kwa jamii kwamba jambo hili si la serikali peke yake, ni la jamii kwa umoja wetu, na ndio maana pale zinapokuwa zimebainika tumekuwa tukichukua hatua. Swali la pili, Mheshimiwa mbunge anahitaji kufahamu kama tunaweza tukafanya marekebisho ya sheria hizi. Mheshimiwa Mwenyekiti, sheria hizi zinafanya kazi kuhakikisha kwamba wale wanaobainika wanachukuliwa hatua, na ninyi ni mashahidi ndugu zangu, hivi karibuni mahakama zetu zimetoa hukumu kwa watu ambao wamebainika kwamba wamefanya hivyo na wamekiri na wamefungwa miaka zaidi ya 30. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi sote, lakini pale ambapo utafiti utakuwa umefanyika, Mheshimiwa Spika alielekeza kwamba utafiti wa kina ufanyike ili matendo haya yakibainika basi tuwe na kauli ya pamoja. Wakati huo ukifika, kama marekebisho ya sheria yatahitajika, serikali iko tayari.
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu. Namwona Mheshimiwa Waziri wa Mawasiliano, Teknolojia ya Habari, Mheshimiwa Nape.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru pamoja na majibu mazuri ya Naibu Waziri wa Katiba na Sheria, naomba kuongeza katika majibu yake mazuri. La kwanza, hakuna matangazo ya mapenzi ya jinsia moja kwenye main media ambayo yanaruhusiwa na serikali iko very strict kwenye hili. Lakini tulikuwa na changamoto kwenye online media ambayo mpaka sasa hivi mpaka sasa jumla ya tovuti 334, akaunti za Facebook 361, Instagram 198, Twitter 12 na vikoa vya gay zaidi ya 2456 vimefungiwa kwa sababu ya hatua hizo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na hatua ambazo serikali inazichukua kufungia baadhi ya hizi online platforms, lakini nadhani jambo hili bado liwe ni jukumu la jamii kuchukua hatua kuanzia kwenye familia na kuendelea sasa kwenye maeneo mengine. Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru.